Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi minhum Abi Bakar wa Umar wa Uthman ibn Affan. Amma ba'd. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake Allah subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwa umma huu akisifika kwa maneno Mwenyezi Mungu aliyosema, warafa'ana laka dhikrak. Ndugu zanguni, ama siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutafikishiana jambo kubwa kabisa ambayo inaitwa ilaj habsi sauti au man'ihi, kwamba tiba kwa kuweza kuponya maradhi ya yani kufungika kwa sauti. Sauti imefungika, sauti imepotea. Mtu alikuwa amezaliwa anaongea vizuri, anakuwa anaongea vizuri, na ghafla tu sauti ikakatika. Tunasema wa mu'adhami alladhina yusabuna bihadha ad-da'i al-khutaba au al-wa'adha au al-wi'af, wa hadha kaidu ash-shaytani lil-islami wa ahlihi, wa sababa dhalika huwa ta'arrudu lil-la'in للشيخ أثناء القراءة، فقد تعرض لخاتم الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. Tunasema tatizo hili ni kubwa sana ambalo linawapata wengi sana watu ambao ni khutaba wenye kupenda sana kuongea, wanaongea na nini. Sasa inafikia pahala wanafungwa sauti, hawezi kuongea tena. Wapo watu wanaofungwa sauti kwa kupotea tu. Wapo watu wanaofungwa sauti tokea walipozaliwa, walizaliwa vizuri, lakini baadaye sauti zikawa hazipo kabisa. Wapo wengine wanaofungwa sauti kichawi na kishetani. Subhanallah. Mtu pengine ana kesi yake nzuri tu, anadai madai yake vizuri tu, kwenda mahakamani sauti haitoki tena. Yaani inakuwa kama kapatwa na kigugumizi, sio kigugumizi. Yaani mambo mengi ya ajabu ajabu inapelekea sauti inakatika. Tunasema hili ni tatizo kubwa sana linalosababishwa na makayidi shaitan lilislami. Tunasema sheitani ambaye ni adui kwa Waislamu na Uislamu wenyewe na watu waliopo katika Uislamu. Na sababu ya hayo ni kwa ajili ya kudhihirisha ulaini wake sheitani, ambapo tunapozungumza sheitani ndani yake panapatikana uchawi, kama jinsi ilivyotokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anaeleza katika hadithi ya namna gani alivyokuwa lainu huyu sheitani anavyoweza kuwachezea wanadamu, lakini akaenda kuchezea pahala pasipochezewa na akajikuta kilanga bakora nzito akaja kukumbana nayo. Hebu sikiliza maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema warawa Muslim an Abi Darda radhiallahu anhu qal qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli fasami'nahu yaqul a'udhu billahi mink thumma qala al'anuka bil'anati llah wa basata yadahu ka'annahu yatanawalu shay'an falamma faragha min salati qulna ya rasul Allah qad sami'naka taqulu fi salati shay'an lam nasma'ak taquluhu min qabli dhalik wa ra'aynaka basatta yadak qal inna aduwwa Allahi iblis jaa bishihabi min an-nari liyaj'alahu fi wajhi faqultu a'udhu billahi minka a'udhu billahi minka a'udhu billahi mink thalatha marat thumma qultu al'anuka bil'anati llah التامة فلم يتأخر ثلاث مرات ثم أردت أخذه ووالله لولا دعوة أخينا سليمان عليه الصلاة والسلام لأصبح موثقا يلعب به ولدان أهل المدينة. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wanasema Abi Darda anasema kutoka kwa Muslim kwamba Sali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja nasi, tukamsikia Bwana Mtume wakati akisali anasema maneno haya. Mtume akasema, a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka. Maana yake najilinda kwa Mwenyezi Mungu na wewe, sitaki, yani Mwenyezi Mungu anilinde kutokana na wewe, Mwenyezi Mungu anilinde kutokana na wewe. Sasa maneno haya wakati huo Bwana Mtume yupo katika sala akisali, akina Abi Darda wanasikia maneno haya. Thumma qal, kisha wakasikia tena Mtume akisema al'anuka bila'natillah, al'anuka bila'natillah, al'anuka bila'natillah, yani nakulaani kwa laana ya Mwenyezi Mungu, nakulaani kwa laana ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Maneno ambayo hawajapata kuyasikia katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa katika hali kama ile ya sala. Kisha Abi Darda anaendelea kusema, anasema wabasata yada, wakamwona Bwana Mtume Muhammad kanyosha mkono wake, kaannahu yatanawal shay'a, kana kwamba anataka kufanya jambo fulani fulani. Sasa anasema falama faragha min salati, Bwana Mtume alipomaliza sala, qulna, tukamwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, qad sami'naka taqulu fi salati shay'an lam nasma' taquluhu min qablu dhalik, tumekusikia Bwana Mtume unaongea jambo katika sala, jambo ambalo ulikuwa ukiliongea hatujalisikia kabla ya hapo, maishani mwetu hatujalisikia kutoka kwako. Waraainaka basatta yadaka, na tukakuona umeinua umenyosha mkono wako, ilikuwa tatizo ni nini? Qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu akasema, inna aduwa Allahi ibilisa, hakika adui wa Mwenyezi Mungu Ibilisi, jaa bishihabi minan nari, alinijia kwa kihenge cha moto, kijinga cha moto, liyajalahu fi wajhi, ili akitie au akiweke katika uso wangu. Faqultu, nikasema a'udhu billahi minka thalatha marati, nikasema najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na wewe sheitani. Tena Bwana Mtume akasema mara tatu, a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka, a'udhu billahi minka. Baada ya maneno haya, thumma qultu, kisha nikasema tena, al'anuka bil'anatillah, al'anuka bil'anatillah, al'anuka bil'anatillah, na kulaani kwa laana ya Mwenyezi Mungu. Maneno haya akasema mara tatu. Thumma aradtu akhdhuhu, akasema kisha nikataka nimkamate huyu, niliponyosha mkono nilitaka nimkamate huyu sheitani nimning'inize kisawasawa kabisa. Kisha anasema fa wallahi laula da'wat akhina Suleiman alayhi salam, anasema wallahi naapa kama isingekuwa ni dua ya ndugu yetu kaka yetu Suleimani alayhi salam, Mtume Suleimani, basi huyu sheitani angepambazukiwa asubuhi, kafungwa kwenye viguzo vya hapa msikitini, na watoto wa mji wa Madina wakaja wakamchezea chezea, kumshikashika na kumdosoa dosoa na kadhalika. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakumbuka dua ya Mtume Suleimani alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii namna gani mashaitani wanaweza kuja kumchezea mwanadamu? Kwa hiyo tunasema kwamba wapo watu wamefungika sauti zao na sauti zao hazitoki tena. Sasa kaifa yahaduthu hadha, namna gani inaweza ikatokea hili tatizo la kutokuongea? Tunasema yamna'u aljinni al-insi 'ani an-nutqi 'ani at-tariqi wahidati min ath-thalatha, kwamba mwana jini sheitani anaweza akamzuilia mwanadamu asiweze kuongea au sauti yake isiweze kutoka katika njia moja miongoni mwa njia hizi tatu. Ama njia ya kwanza tunasema yaskunu mawdhi'i nutqi alhanjara 'inda alahbali sautiya, anaenda kukaa shetani huyu katika sehemu ya nutqi, sehemu ya kuongelea, alhanjara 'inda alahbali sautiya, katika hii hanjara hii koromero hili, katika ahbali zile za kutolea sauti, shetani huyu anaenda kukaa hapo na kumfanya mtu asiweze kutoa sauti, au uchawi huo unaenda kukaa sehemu hiyo na mtu akawa hawezi tena kutoa sauti. Au kama uchawi huo hautoenda kukaa sehemu hiyo, au jini hilo halitoweza kwenda kukaa sehemu hiyo, ni sehemu gani nyingine inatumika ili mtu aweze kuzibika sauti? Tunasema yaqumu bilafi alahbali sautiyat ala ba'dha. Ana uchawi ule unapotumwa na kuingia katika mwili wa mwanadamu, au sheitani lile linapotumwa na kuingia katika mwili wa mwanadamu, linaenda moja kwa moja kukunja kunja ahbali sautia, ile mirija ya kuweza kutembeza sauti katika mwili wa mwanadamu, hewa na pumzi katika mapafu inaenda kukunja kunja, na mtu huyu kushindwa kuongea maneno na maneno kuweza kutoka katika kinywa chake.
Ama hizi mbili zikishindikana kufanyika kwa uchawi huo au mashaitani hayo, basi uchawi huo unaweza ukaenda kukaa au majini hayo yanaweza kukaa sehemu hii ifuatayo. Tunasema albuthu bimarkazi au bimantiqati nutqi fil mukhi, wa yumkin an yakuna atalabbus bilinsiyi min khilali shaitan akhras la yatakallam. Tunasema ni huyu sheitani kwenda kutuma mionzi yake ya kishetani au kutuma mionzi yake ya kichawi kwenda moja, moja, moja kwa moja bimintaqi nutqi fil mukhi, sehemu ambayo ndiyo sehemu kiongozi katika ubongo wa mwanadamu unaofanya kuleta matamshi ya kuongea, hapa niongee, hapa nisiongee, hapa nitoe neno, hapa nisitoe neno, yaliyopo katika ubongo wa mwanadamu. Kwa hiyo mionzi inaenda kukita pale. Wayumkinu an yakuna talabbusu bil insiyi min khilali shaitani, hiyo inatokana na mtu huyu kuweza kupatwa talabusu ya kijini au ya kishetani au ya talabusu ya kibinadamu, manake uchawi ukaenda kumuingia mwanadamu huyo, na mwanadamu huyo akaweza kukata sauti na akawa hawezi kuongea tena, anabakia tu na watu kutazameni, bubu sio bubu. Wengine walikuwa wanaongea wamekuwa mabubu, wengine walikuwa wanaongea na hata ububu hawanao, wameukata kabisa sauti. Subhanallah. Kwa hiyo utamjuaje sasa huyu ambaye asiongee sauti yake tena haitoki? Utamjuaje kwamba amepatwa na sheitani au amepatwa na uchawi? Kwa dalili zipi? Dalili zake ni hizi hapa zifuatazo. Yarhamukallah, hebu sikiliza maneno haya makubwa kabisa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Al-a'radihim, dalili zake ili kujijua kwamba wewe unaelekea kufungwa sauti sasa. Tunasema shuuru bisuubati fi ikhraji alkalami, ni kujihisi unaanza kuona ugumu wa kutoka kwa maneno. Unataka kuongea lakini maneno yanakuwa ni mazito magumu, ulimi unakuwa ni mzito. Kwa hata kama unataka kumuita Khadija unasikia Khadija, yani inakuwa na wakati si hali yako. Hili ni tatizo kubwa, anza kujiandaa mapema kwamba sasa unaenda kukatwa sauti. Lakini dalili ya pili, shuuru bidhiqi fi tanafus, kupata dhiki katika upumuaji, yani hewa, kwa sababu ili uweze kuongea ni lazima upate hewa kuingia na kutoka sambamba na ulimi wako ukifanya kazi. Sasa hata ule ugumu wa kupumua unakuwa ni mzito, inakuwa pumu sio pumu na kadhalika. Kwa hiyo huyu anapatwa na uchawi wa kukata sauti. Lakini pia tunasema hubutu fi darabati alqalbi liaqalli majhud, kwamba ni mtu kushuka kiwango cha mapigo yake ya moyo. Hii ni tatizo kubwa kabisa ambalo linaenda kutokea, na ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala leo nikakuletea zawadi hii kubwa kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Hii hapa unaipata, unakuwa unampa mgonjwa anakunywa, lakini pia unakuwa unampaka katika koromeo lake ili hali iweze kuondoka hiyo na abakie salama. Ama dalili hii tunasema dalili ya kukata sauti, uchawi wa kukata sauti. Nini dalili yake? Tunasema bukhtu fi hanjara au hashrajatun fil halqi, ni kupata buhti katika hanjara, katika koromeo, kufungika, kuziba, kupata shoki katika koromeo na kuwa tabu ya kuweza kupata kutoa sauti katika koromeo yake. Hii inatokana na uchawi huo au mashetani hayo. Kwa hiyo hii utaitumia kupakaa katika koromeo na utatumia kunywa katika utaratibu ambao nitakayo kujuza biidhnillahi subhanahu wa subhana. Lakini nikupe kisomo ambacho pia unaweza ukachanganya pamoja na haya mafuta kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, tatizo hilo likaondoka. Tunasema tariqatul ula, njia ya kwanza kabisa la msaada wa kwanza wa kuweza kukusaidia, tunasema tilawati ayati zajri fi udhunil marid. Itatakiwa uwe unamfanyia mgonjwa wako kisomo cha Qur'ani, ayatu zajri, aya zinazoitwa ayatu zajri ndio unatakiwa umsomee, na kumsomea kwenyewe unatakiwa umsomee kwa mdomo wako uwe sambamba na masikio ya mgonjwa wako, usome ayatu zajri. Ama njia nyingine tunasema qira'atu ayatul intaq almadhkuratin ba'd hadhihi almardi kadhalik. Tunasema mgonjwa huyo umsomee ayatul intaq, aya za kutamkisha, za kumfungua. Kwa hiyo hata haya mafuta unakuwa unachukua unampaka hapa, huku ukisema zile aya za kufungua.
Unampa anakunywa, inapita inachuruzika katika koromeo yake, unamsomea aya za kufungua sauti yake, na utaona wallahi mashallah sauti itakunjuka. Ama qiraatu suratu Ra'd ala zayitin tayyibin tahir washarbi minhu walghargharat, ni mtu atumie kusoma suratu Ra'd, aisome suratu Ra'd ala zayiti tayyib, katika mafuta haya yaliyokuwa ni mazuri, washarbi minhu, na kuyanywa mafuta haya, wa gharghara, na kufanya kama kuyabubugiza, yani kama vile mtu akiweka maji kwenye mdomo afu ndio inaitwa gharghara, yani kama anasukutua kwenye koromeo yake kwa kutumia mafuta haya. Utaona namna gani mtu huyo anavyoondokewa na shida hiyo na mitihani hiyo kwa uweza wake na huruma yake subhanahu wa subhana. Inshallah ndugu yanguni, mimi niseme kwamba mafuta haya utapata biidhnillahi tabaraka wa taala popote pale utakapohitajia, inshallah tutaweza kukufikishia. Ndugu zangu, niseme kwamba waweza kunitafuta kwa namba ya 06 85496336 au kwa namba ya 0713439891. Kwa wale wenye kutumia WhatsApp utanipigia kwa namba ya 0758678552 au 0765893020. Ni mimi wako ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, nipende kukuaga kwa baraka na kheri na furaha tele, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wal afwa minkum.